Mbele yako ni naye afisa habari wa Yanga Afrika ALI Kamwe, tunakwenda kuzungumza baada ya kuona kocha ameingia hapa. Miguel ameingia ALI Kamwe Tanzania, maana yake tayari program sasa za Yanga zinaanza. Karibu.
Yes, program za Young Africans zinaanza na Walter Harrison. Njoo kidogo bwana. Watanzania wapate kukuona meneja wa Yanga. Njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu. Huyu ndo Mchaga pekee ambaye anasimamia mpira. Na kwa mafanikio, kuna kusimamia na kusimamia kwa mafanikio. Bwana, shika hii microphone kidogo. Mwandishi anataka kufahamu na sio mwandishi, wanachama na mashabiki wa Yanga wanataka kufahamu program ya timu baada ya kocha kuwasili.
Karibu.
Sio kutana sasa hivi.
Sawa.
Bila kumuona Bora yuko mwenyewe hapa kwa sababu mara nyingi ananipa ile ratiba ya timu na kuja kuwaambia watu.
Ingekuwa nongwa.
Kwa hiyo tumempata hapa exclusive, atupatie na mimi nakuwa nasikiliza hapa.
Sawa, karibu meneja.
Tuambie kaka.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuwa kwenye asi wengine hatujua hata likizo, lakini kwa kumaliza msimu uliomalizika salama. Sasa hivi tunaenda tu kwenye harakati za kuanza maandalizi ya kuelekea kwenye msimu unaokuja, na tayari mambo yameshaiva, na kama ambavyo umeona kocha mkuu ameweza kuwasili, na kuwasili kwake inamaanisha kwamba tayari zile hekaheka za kuanza sasa msimu mpya ndio zimeshaanza, kwa sababu mkuu wa kambi tayari ameshafika. So kuanzia wiki ijayo tarehe 10 wachezaji watakuwa wanawasili and then baada ya hapo right away tutaanza pre-season yetu ambayo tutaifanyia hapa hapa Dar es Salaam kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita, na hii inatokana na kuwa na ufinyu wa muda sana kuweza kujiandaa, lakini pia kuja kushiriki kwenye tamasha la wiki ya mwananchi, lakini baada ya hapo kwenda kwenye ngao ya hisani pale Tanga. Kwa hiyo ratiba zimekuwa ngumu sana kiasi ambacho zimetufanya tusiweze kutoka nje ya Dar es Salaam kuweza kuandaa kambi yetu, lakini kwa facility ambayo tuko nayo Young Africans, nadhani kila mtu anajua tuna facility ambayo ni bora ambayo inaweza ku accommodate aina yote ya maandalizi ambayo sisi tutataka kuyafanya, na that's why tumeamua kubaki hapa hapa na itakuwa ni nafasi nyingine nzuri kwa kocha wetu mpya Gamondi kuweza kuangalia sasa mazingira ya hapa na kuweza kuzoea hali ya hapa, na mwisho wa siku tukafanya maandalizi ambayo yatakuwa bora kabisa kuelekea kwenye msimu ambao tunatamani kuendelea kuandika historia na kuendelea kuwapa raha wananchi.
Watanzania wengi wangependa kufahamu hali ya Dennis Nkane. Alipata majeraha akiwa pale nchini Malawi, mcheza kirafiki. Pengine swali la Alika, kwa Alika.
Kwa Nkane kwangu, timu ishamaliza program. Haya, kila la heri kaka.
Tayari kwa. Asante sana.
Asinharibie kazi tena.
Sawa. Karibu. Wanachama, mashabiki wengi wa Tanzania wangependa kufahamu kwamba hali na maendeleo ya mchezaji Dennis Nkane.
Kwanza niwape tu exclusive. Unaweza ukageuza kamera pale Watanzania wakamuona Wonder Kid Dennis Nkane yuko fit kabisa.
Sogelee, sogelee.
Nafikiri unamuona hapo. Hatujaruhusu bado kufanya interview na vyombo vya habari, lakini nimetaka mumuone na Watanzania waone kwamba kijana yuko fit, ameshatoka hospitali, ameenda kufanyiwa check up, majibu yameshatoka, bado anaendelea kurecover. Kwa hiyo kubwa tuwaambie Watanzania sasa waendelee kumwombea huyu kijana, aendelee kurecover kwa haraka na arudi kuja kuipambania klabu yake, lakini pia kuipambania taifa la Tanzania. Huyu ni Wonder Kid, ndio vipaji ambavyo tunavihitaji vikue muda mrefu kwenye football ya Tanzania. Alipata changamoto kidogo kwenye ule mchezo wa kirafiki dhidi ya Big Bullets. Alikugongana na mchezaji mmoja wa Bullets akiwa hewani na akaanguka vibaya, akapoteza fahamu. Kwa tuchukue fursa hii pia kuwashukuru sana madaktari wa pale Malawi plus daktari wa Young Africans Moses Etutu kuhakikisha wanampa huduma ya kwanza yenye viwango kabisa kijana Nkane mpaka fahamu zake zikarudi. Na fahamu zilivyorudi Nkane, kitu cha kwanza ambacho alikikumbuka ni jina la Hadija. Hatujui Hadija ni nani, lakini ni kitu ambacho alikitaja pale kwa wingi. Pale wakati ya fahamu zimerudi alikuwa na mention Hadija, Hadija, Hadija. Nimempa muda kidogo kijana wangu, akisha recover vizuri nitakwenda kumuuliza Hadija ni nani. Lakini Nkane kiukweli sio utani, yule pale hatujamruhusu kwa kile alizungumza kabisa baada ya fahamu kurudi chumba cha madaktari. Akaambiwa vipi ndugu yangu, akauliza Hadija yuko wapi? Hadija nani? Ulikuwa kwenye mechi umeanguka, Hadija yuko wapi? Kwa hiyo tunamsubiri kijana akae vizuri tuanze kumuuliza sisi kama kaka zake Hadija ni nani, kiasi cha kwamba network ikikata ikirudi anasoma yeye.
Ndio. Ndio. Anatajwa Hadija. Sawa, tunamshukuru sana.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea vizuri sasa hivi.
Endelea na matibabu, naamini kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu ata recover mapema zaidi na atarudi uwanjani kuipambania klabu yetu.
Sawa, na tetesi kama hivyo, sisi wazee wa tetesi na hiki ndio kipindi chake ALI Kamwe, huwezi kukikimbia. Baadhi ya wachezaji wanatajwa, lakini moja ya jina ambalo limezungumzwa sana mitandaoni ni Kizumbi, na watu wengi wamemwona iko nchini Kongo na timu yake TP Mazembe. Wengine wakihusishwa kwamba alikuwa atue hapa Yanga Afrika. Unawaambia nini wanachama, mashabiki wa Yanga kwamba je, ni kweli Kizumbi alikuwepo katika mipango ya Yanga Afrika?
Mimi nafikiri wachezaji pekee ambao hawajahusishwa na Yanga msimu huu ni wachezaji ambao labda viwango vyao ni vidogo. Lakini wachezaji wote wenye viwango vikubwa wote tumesikia tetesi zao. Ukiingia mtandao huu unasikia hiki, ukiingia huku unasikia hiki. Jana tena nimeingia mtandaoni usiku nimeona Yanga tumemalizana na beki wa Uganda.
Free agent.
Free agent. Juzi nilisikia tena sio kuna kiungo kutoka wapi, mara tena nikasikia kuna mshambuliaji, mara tena kuna winga, unaelewa? Kwa vitu visoi zilikuwa nyingi. Lakini sisi chini ya uongozi wa Young Africans huu wa Engineer Hersi Said, mambo yetu yanakwenda kimya kimya kwa uweledi mkubwa.
Sawa.
Sisi hatufanyi mambo kwa kushindana watu wengine. Tunafanya mambo kwa kushindana standard yetu ya msimu uliopita. Tunafahamu timu zote za Tanzania zinajiandaa kupambana na Yanga ya msimu uliopita. Yanga msimu hawajaiona bado. Kwa hiyo wakifika kwenye hiyo standard wanatakiwa watukute hatupo tayari, tumeshakwenda kwenye standard nyingine. Na sisi usajili wetu shekhe, sisi hatujengi timu. Sisi timu tayari tunayo. Tunakwenda kuboresha timu yetu kwenye maeneo ambayo technical bench wamekaa wameifanyia tathmini timu yetu, wakawapa uongozi majina haya yakiongezeka yatakuwa na mchango kwenye timu yetu. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans na Watanzania ambao wanapenda kupata taarifa za Yanga, usajili wa Young Africans ulishafungwa. Hakuna mchezaji atakayeongezeka, tulishamaliza usajili wetu. Kilichobakia sasa hivi mpira upo kwetu. Tumepewa hayo majina, tunaanza kutengeneza utambulisho wao. Na tulisema hatuwezi kuannounce wachezaji wote kabla hatuja announce benchi la ufundi. Tulimuannounce Kibabage makusudi kwa sababu ya zawadi ya ambayo tulipata kule Malawi. Ile mwaliko tukasema tuwape pia zawadi. Lakini wachezaji wengine wote tulisema tutawakeep mpaka hapo benchi la ufundi lote tutakavyoitangaza. Ameshafika mtaalamu wa mpira, rafiki wa marehemu Diego Armando Maradona. Na jana niwaambie Manara TV, mtapata nafasi ya kumhoji kocha. Nitawapa nafasi siku moja mhoji kocha aongee, awape dira yake, mipango yake ya klabu ya Yanga Africa. Jana alisema Maradona watu wameona picha, tukamuuliza huyu Maradona kweli au ndio ulimsubiri mahala ukajishikiza upate picha? Akasema World Cup ya 2010 Bwana Abdul Mkenge, Maradona akiwa Afrika Kusini akiwa kocha, si ndio? Alikuwepo kwenye ile technical staff ya Argentina. Sio nielewa, kocha wetu alikuwa anafanya kazi na nini kama TFF ya Argentina. Umeelewa, mtaalamu kama TFF Argentina, yani kwa huku Tanzania kama ni ile jopo la kina Oscar Mirambo pale kuwepo pale. Kwa hiyo ni watu ambao sio tu wamepiga picha, ni watu ambao wanafahamiana kwenye kazi ya kiufundi. Sasa shekhe, kwa kama Maradona anavyojua mpira, anaweza akawa na marafiki waungaunga.
watu ambao Sio kweli.
Hawezi. Maradona hawezi kuwa na rafiki kama Mkenge. Sasa Maradona story yake ya kwanza mpira, story ya pili mpira, story ya tatu mpira. Hawezi kuzungumza miogo, bana tufanye biashara miogo, miogo point sijui a a. Story ya kwanza football, ya pili football, ya tatu football. Hizo biashara za Mkenge Maradona hawezi kuzungumza na mtu kama Mkenge. Hawezi hata siku moja.
Sawa sawa.
Maradona anataka. Kwa hiyo ukiona mtu ana urafiki na Maradona, huyo mtu anajua boli.
Sawa sawa.
Na kocha jana ametua, mmesikia ametoa kauli moja tu pale airport. Nataka mpira mzuri na mabao mengi. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake sasa hivi sisi tuta entertain kwa maana ya kutoa burudani, alafu tutafunga sana.
Sawa sawa.
Gamondi huyo.
Na vipi thank you zinaendelea Yanga?
Thank you zitaendelea. Hili lilikuwa clear toka siku ya kwanza kwamba bado kuna wachezaji tunakwenda unajua kwenye hizi thank you kuna watu ambao mnamalizana nao kwa maana mikataba imekwisha. Alafu kuna watu ambao wanakufuata wanakuambia nataka mimi ni terminate contract, nimepata ofa nyingine. Kuna watu ambao uongozi unasema a bwana, japokuwa una mkataba lakini tunaona wewe tukupe thank you, tutafute changamoto, mtu mwingine kuja kuleta changamoto. Kwa hiyo kuna aina tatu za thank you. Aina namba moja ni ile mtu kamaliza mkataba, mmekaa mmezungumza, bana wewe sasa kila laheri ni shita huko na kukwenda kapambane na watu. Hatua ya pili ni mtu anakufuata. Bwana mimi na mkataba naye baba yake miezi 6, lakini mimi nimepata offer nataka ni terminate. Mkizungumza, mkifikia hatua ya kuachana kuna thank you nafuata. Hatua ya tatu ni nyinyi sasa. Bwana huyu mtu kabakisha mwaka mmoja au miezi 6, lakini hatuna mpango wa kuendelea naye. Mnamuita Bwana, kwenye nafasi yako wewe tumepata mtu ambaye anatakiwa aingie pale.
Ndio.
Kwa hiyo tuna terminate mkataba wako, contract zikoje, unapewa vipengele vyako, tunaachana. Kwa hiyo thank you bado zitakuja kwa sababu bado kuna phase hapa ya mazungumzo inaendelea ya uongozi na baadhi ya watendaji wa klabu yetu.
Hapo hapo pia unaposema kwamba mmemalizana na wachezaji, usajili wenu kama umekamilika. Namba 6 pia ipo. Haijaibiwa.
Hapa ninapozungumza na nyie moyo wangu unadunda kweli kweli, nataka muondoke kwa sababu anaweza akapita hapa. Sio nyie mkapata bahati ya kumuona. Mkamuona na shoku mkaipata mkaanguka hapa. Ndio wasiwasi wangu.
Namba 6 hii.
Yaani hapo unaona mlango huu. Kaniambia president kaa hapo asiwe mtu yoyote.
Ndio.
Lakini nyie mmeingia, nimewapa heshima ya kuongea na wahurumia nyie.
Sawa.
Ataingia huyu namba 6 hapa. Sio nyie mtafurahia kumuona, mtapata mshtuko wa moyo, mtaanguka wote hapa nipate kesi. Kwa hiyo tumalize interview kwa haraka, muende ndugu zanguni. Leo siku ya moto sana. Umeona leo ni leo Jumamosi ndio siku ya mapumziko.
Leo Jumamosi, ndio.
Lakini angalia staff wote wa Young Africans wako ofisini. Wote tuko hapa.
Wana SB namba 6.
Umeona pale Chaito kaja pale. Dada yetu Hodhan yuko pale. Wote tuko ofisini wote leo. Maana yake leo ni siku maalum hapa.
Mna SB namba 6.
Tunapokea vyuma hapa leo.
Sawa sawa.
Wote. Nataka tuandae kiparedi cha staff hapa, kama kiparedi fulani hivi.
Sawa.
Cha kumpokea aende kwa president, kwa maana president chuma hiki hapa hichi. Hatari je.
Na president mwenyewe yuko hapa leo.
Hamna mtu amekosa leo. Wote hapa.
Hajaenda nyumbani.
President yupo hapa. Hamna leo, hakuna mapumziko. Tumesikia wanachama wa Yanga wanasema leteni vitu, natuchelewesha.
Ndio.
Kwa hiyo engineer akasema sasa hivi hakuna weekend.
Okay.
Njooni wote tukubaliane mtu atambulishwe vipi mambo yaende.
Sawa. Kwa kumalizia, ratiba imetoka michuano ya Ngao ya Jamii ambayo inapigwa pale Tanga. Ratiba ni kama imebadilika hivi ALI Kamwe?
Hapana.
Iko vile vile.
Iko vile vile. Nyie ndio hamkufuatilia.
Okay, tuweke sawa.
mshindi wa kwanza anacheza na mshindi wa tatu, mshindi wa pili anacheza na mshindi wa nne. Nilijua namba 6 kidogo nikashtuka.
Okay.
Alivyoingia hawa nikajua namba 6.
Sawa, mmejiandaje kucheza dhidi ya Azam FC ALI Kamwe Tanga?
Tayari kweli kweli. Watu wameingia she.
Nimewaona. Mmejiandaje?
Sikomae tu na microphone ukajifanya uelewi. Na wageni tumeupata mzito na nilivyoona nikasema hey. Asalamu alaykum bwana. Kwema eh? Karibuni sana bwana.
ALI Kamwe, mmejiandaje kucheza dhidi ya Azam FC mchezo wa Ngao ya Jamii?
Azam FC, sawa. Sisi bwana
Na ratiba imetoka. Kuja kumpokea namba 6.
nyinyi mnakuja kuona content zetu, mimi naniuma. Malizeni interview muondoke. Yaani sisi tuna mpango wetu leo hapa. Hebu fanyeni mpango muondoke.
Sisi tunaondoka tunawaacha na wao kwa ajili ya kupokea namba 6 hii.
Tuna wageni wetu wanakuja hapa, makamera kamera mengi ya nini, nendeni.
Sawa. Malizia ratiba hiyo.
Bwana sisi kwanza nimeweka sawa, ratiba imetoka vizuri kabisa.
Na haijabadilishwa.
Na niwapongeze sana TFF kwa maana ya hizi mechi za Ngao ya Hisani.
Sawa.
On serious note. Namba 1, hizi mechi kwa nini zinachezwa? Ni kwa sababu ya kwenda kusaidia jamii yenye uhitaji. Umeona mwanasheria wa Yanga yupo ofisini. Simon Patrick, njoo bwana, njoo kidogo, njoo kidogo bwana.
Mlimuona Simon?
Yaani leo tuko wote humu. Masiala nini?
Wote humu namba ina namba 6.
Njoo Simon Patrick, leo wote tuko humu.
Mtazamaji, ni Patrick Simon huyo hapa, mwanasheria wa Yanga akiwa anamsalimia mchezaji Dennis Nkane ambaye alipata jeraha nchini Malawi katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullets.
Salimia Dennis Nkane pale.
Mwanasheria
Amchukua, njoo mwanasheria bwana Simon Patrick.
ngoja asalimie mwanasheria.
Bwana kwanza Simon Patrick, hii tunawapa exclusive Manara TV.
Ndio bwana.
Bwana niruhusu niwape exclusive.
Asante.
Simon Patrick, mwanasheria msomi kwenye football kuliko na timu zina wasimamizi wa sheria. Ila mwanasheria msomi ni Simon Patrick.
Patrick.
Na hii inathibitika hapa. Huyu bwana amechaguliwa na FIFA. Nitumie ile barua kaka. Au ulinitumia? Maana siku hizi wabongo ukiongea, oh, leta ushahidi. Kachaguliwa na FIFA kwenye jopo
Maneno ya Sabali.
Ngoja. Nyinyi Manara TV inabidi muondoke kwa sababu nishagundua friji langu la matatizo, nitawapa story nyingi. Umeona eh? Dear Mr. Patrick. Angalia. Kwanza akaitwa Dear Mr. Patrick.
Ndio.
Hajaitwa itwa tu Simon sijui. Dear Mr. Patrick. Umeelewa?
Balaa limeanzia hapo kwanza.
Dear sasa namba 6 vipi tena napiga simu? Hiyo kakate hiyo. Edit hiyo.
Namba 6 kapiga simu.
Bwana amechaguliwa kwenye jopo la wataalamu wanaosimamia mambo ya nini zile kesi za FIFA zote. Simon Patrick ameteuliwa. Hii hapa. To confirm your Inclusion to FIFA list appointed pro bono counsel.
Okay. Mnaiona mtazamaji. Okay.
Wataalam wa sheria, ile kamati ya sheria ya FIFA ya kujadili migogoro yote ya kimpira, chuma kimeitwa hichi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi mtu akisema anatupeleka FIFA atamkuta.
Kasi Yupo.
Yupo. Chuma.
Unajivuniaje kama Yanga kuwa na mwanasheria kama wewe?
Kaka, wakati uongozi wa Yanga Africa unasema unakwenda kutengeneza safu ya vijana wasomi wenye uwezo, tulifikiria vyuma kama hivi.
Sawa sawa.
Sasa hawa ndio watu ambao wanakwenda kule wanawakilisha klabu yetu. Shaka kikao cha kwanza ukiwa unavaa jezi ya Yanga, unaingia nayo pale. Hajakaa kaa sawa, unampa kidogo mwanasheria mwingine jezi ya Yanga. Hujakaa kaa sawa, unachukua connection hata rais wa FIFA unampa jezi.
Unajivuniaje Patrick Simon kuwepo Yanga?
Kuwepo Yanga kuchaguliwa FIFA. Kuwepo Yanga shajivunia.
Kuwepo kwake Yanga.
Unajivunia kusaidia swali. Unajivuniaje bwana kuchaguliwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kwenye nafasi ya kijana mdogo kama wewe ambaye Tanzania inakutegemea kwa miaka inayofuata?
Mi kitu ambacho naweza nikasema kwamba bila Yanga hakuna kitu ambacho kingewezekana. Kwa hiyo mimi namshukuru sana klabu ya Yanga, imenipa platform ya kujulikana sana kwenye mpira. Sasa hivi nimeweza kufika duniani huko. Inshallah tutafika mbali. Kwa hiyo haya yote ni kwa sababu Yanga na ni kwa sababu Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru klabu ya Yanga, nashukuru na nyie pia ambao tumekuwa tukifanya wote kazi. Kwa hiyo ni kwamba nitawatumikia, muda wetu ni miaka 3. Kila baada ya miaka 3 wana appoint jopo nyingine. Kwa hiyo sisi tumekuwa appointed officially juzi. Tuna hope kwamba tutafanya kazi kwa weledi ndani ya miaka 3, afu baada ya hapo wataangalia kama watatuongeza mkataba au la. Lakini nashukuru sana kwa kweli kwa Watanzania kwa fursa hii, ni nzuri kwangu mimi. Ni platform ambayo nilikuwa naitaka na imekuja, nimeombea kwa sababu niliomba mwenyewe, sio kwamba tu inakuja from nowhere, no, hapana. Watu wengi sana zinakuwa open kwa wanasheria wote duniani wanaomba, lakini ikishakaa council inapitisha watu 15 basi wanaenda kuwakilisha kwa muda miaka 3. Kwa hiyo na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja wa watu waliochaguliwa.
Mimi na swali hapo Mimi na swali
Kwenye hawa watu 15 kuna Mtanzania mwingine?
So far hapana, lakini kuna Wakenya na wengine kutoka huko.
Mimi na swali la nyongeza hapo.
Imetosha.
Katika zile kesi ambazo Na swali tu kwa
Kaka sikiliza bana, sikiliza bana. Sikiliza bana, sikiliza bana. Mtu yoyote ambaye tena kama una element ya hela, mimi nitakwambia wewe una element ya kuja kuwa tajiri. Kwa sababu anaongea kwa ufupi. Unaona mimi? Sio anaongea ongea sana. Mimi Future yangu mimi ni kuwa rafiki wa Simon.
Una element ya kuwa tajiri.
Kwa sababu huyo atakuwa na hela, kwa hiyo atakuwa rafiki wa Huyu Rafiki.
Simon. Lakini kuna swali hapo la ziada. Mimi niko na swali hapo la kidogo la ziada.
Level cha sijafikia kaka. Rafiki.
Katika kesi ALI Kamwe, katika zile kesi ambazo aliziamua aliziamua pale TFF, ni kesi gani ambayo hatoisahau?
Bana, sikiliza bana, nenda. Nenda ndugu yangu, nenda. Nenda. Wewe. Unaona? Unaona?
Kweli kidogo tu.
Unaona? Sasa hiyo nitakupa muda.
Ni mwingine.
Nitakupa muda mwingine ufanye naye exclusive, mlete na bana, muweke, muandae na keki ya kumpongeza. Sio kila siku mnamhoji kwenye kesi kesi. Leo hii mmoji very positive, mje na keki mumpongeze Simon, kijana pekee wa Kitanzania anayefahamu sheria, anayekwenda kuitumikia dunia sasa maana yake, si ndio? Anakwenda kuitumikia dunia. Ukumbuke bwana, cheo kingine, cheo gani kile ulipata kule umoja gani kule?
Assistant Counsel wa International Criminal Court.
Balaa tupu hilo.
Assistant Counsel International Criminal Court. Wewe unaelewa wewe?
Mimi sielewi kabisa.
Asante. Shukrani sana, shukrani sana.
Kwa kumalizia hapo ulikuwa unazungumzia kuhusu Nimeona watu ila umeniima na fursa hapo ALI Kamwe.
Kwanza umeona watu? No. Hiyo ni story nyingine tofauti kabisa. Tutamleta ajitambulishe.
Sawa.
Sasa leo umeona vyuma vyote viko ofisini. Watu wote wako ofisini leo. Umeona?
Nasubiri namba 6.
Kuna jambo zito leo hapa. Kwa hiyo malizeni interview ndugu zangu, ni mshuke na hata ruhusiwa mtu mwingine kupanda juu leo.
Namba 6.
Basi tumemaliza. Sawa bwana?
Vipi kuhusu Azam FC? Mko nao hao?
Sio Azam FC. Nilikuwa nakuelezea tu nimekumbusha la msingi kwenye hii ngao ya hisani. Ngao ya hisani bwana ina faida mbili. Namba moja, mashindano haya lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunakusanya fedha kwenda kusaidia jamii yenye uhitaji.
Ndio.
Safari hii imekuja kwa mfumo kama kiligi hivi. Maana yake tunapata mechi 4 shehe. Tunapata mechi 2 za nusu finali, mshindi wa tatu na finali. Hizi mechi 4 maana yake tutapata faida kubwa pia ya kimapato, sababu timu zote kubwa zinacheza pale. Kwa hiyo jamii yenye uhitaji sasa inapata nafasi ya kupata mapato makubwa ya kwenda kusaidiwa. Kwa hiyo tuwapongeze sana TFF na bodi ilikuja na idea hii, kwa sababu kwa upande mwingine inakwenda kusaidia kwa jamii kubwa ambayo ina uhitaji. Tungepiga game moja hapa tusingepata mapato mengi. Lakini tunapiga game 4 shekhe. Kwa hiyo kwenye upande wa jamii hapa wameigusa moja kwa moja. Faida namba 2, ngao ya jamii shekhe, it's not about winning the trophy. It's about wewe kuijua timu yako uliandaa kwenye pre-season. Hiyo ndio namba moja timu inatakiwa izingatie.
Ndio.
Unakwenda kwenye pre-season wiki 3 labda wiki 3 na nusu. Unakwenda kutrain.
Labda sisi Yanga tuna kocha mpya, kuna maingizo mapya yanaingia. Kule mnacheza mechi za kirafiki ambazo unit yake ya ushindani haiwezi kuipata kwenye mechi ya ushindani. Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa hapa unapata mechi mbili dhidi ya top team kwenye ligi yako before huja kwenda kwenye season. Ina maana bwana Gamondi sasa atapata nafasi ya kupata mchezo wenye ushindani dhidi ya Azam FC na dhidi ya timu nyingine wanacheza nao, either finali au mshindi wa tatu. Kwa hizo mechi mbili kwenye maandalizi, kwenye kick off ya kuelekea msimu mpya, ni mechi muhimu kweli kweli, kwa sababu zinakupa kipimo sahihi cha ushindani. Kwa mimi niwapongeze sana TFF na niziambie timu zote ambazo zitakutana Tanga. Hiki ni kipimo kizuri kwa sisi kujua tulichokivuna kwenye pre-season. Watu wapate nafasi ya kufanyia marekebisho yale ambayo wamejifunza kwenye pre-season. Kwa hiyo sisi Young Africans tunajiandaa vizuri. Kempu yetu mwambie hatusafiri, tuko hapa Tanzania.
Sawa.
Tutakwenda Tanga kwa nguvu ile ile, kwa squad kubwa ile ile, tutakwenda kupambana kuona timu yetu imetengeneza nini kwenye pre-season.
Mimi nikushukuru sana na umejibu kile ambacho tumekuuliza. Labda kwa kingine ambacho kuambia wanachama na mashabiki wa Yanga.
Ndio. Kingine ni kuambia wanachama na mashabiki wa Young African, nimemaliza interview na naomba watu washuke chini mkaendelee na shughuli zenu. Hapa hamtakiwi kuonekana kabisa siku ya leo ndugu zangu.
Namba 6 inatambulishwa leo.
Asante.
Wasubiri saa ngapi?
Sijakwambia wewe usinikote vibaya. Sijakwambia natambulisha leo. Unaona huyu? Unamuona huyu? Sasa ataenda kukata hiyo. ALI Kamwe sita natambulishwa leo. Namba sita.
Bwana, asante sana mtazamaji wa Manara TV. Tumezungumza na afisa habari wa Yanga Afrika ALI Kamwe na ameongea kila kitu ambacho kinahusiana mambo mbalimbali, masuala ya usajili, mchezo wa Ngao ya Jamii unaopigwa pale jijini Tanga, lakini pia amegusia kuhusiana na namba 6 ambayo inatarajiwa kutangazwa muda wowote. Usajili umemaliza. Kinachoendelea mitandaoni anasema wao hawajui wala hahusishwi na mchezaji yoyote ambaye tunayemuona huko mitandaoni. Tusubiri hapa official Yanga. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, na hii ni Manara TV. Asante.